Baba, tunakushangilia kwa haya yote unayoyatenda kwa jana. Imekuwa kubwa. Shika neno tupende makubwa. Jambo lingine ambalo linanipa furaha siku ya leo, niliwahi kufundisha siku moja kwamba kuna kugeuka mara mbili. Sawa? Musa aligeuka mara moja tu, hakugeuka mara ya pili, baadaye ikamletea shida. Ambaye aliwahi kugeuka mara mbili tunavyosoma katika Wafalme wa Kwanza 19 ule mstari wa 19 mpaka 20 ni Elisha. Lakini ukienda katika Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 9 mpaka 12, yeye alirarua mavazi, yaani alirarua moyo. Kuna kugeuka ukaacha vyote, lakini usirarue. Ila tunaona pale Elisha aliweza kupewa kile alichokuwa nacho Eliya Tishbi, kwa sababu aligeuka, lakini pia akararua nini? Mavazi yale yake ambayo zamani aliyararua, ili aweze kuvaa ile aliyoachiwa na nani? Na Eliya. Tunamwona Petro pia aliweza kugeuka akaacha mitumbwi, akaacha karabai, akaacha kuvua, ila hakurarua mavazi. Ndio maana kule mbele anamwambia Yesu, tunakufuata tangu asubuhi mpaka jioni, tutapata nini? Aligeuka katika Mathayo 4 kuanzia ule mstari wa 22. Lakini huku katika Marko 10:28 mpaka 30 tunaona tena akikumbuka kwamba nimeacha kila kitu lakini nashinda na njaa. Kwa hiyo basi asubuhi ya leo nataka tumshukuru Mungu kwamba tumeacha vyote, tumeacha dini, tumeacha dhehebu, tumeacha ukoo, tumeacha kabila, tumeacha lugha, tumeacha mambo tuliokuwa tunafanya, ila tumefika sasa kwenye stage ya kufanya nini? Tamka basi kwa sauti. Bado bado tumefika kwenye stage ya kufanya nini? Kurarua. Hapo ndipo Mungu anaweza akatupa alichotukusudia. Umesikia? Ukigeuka peke yake, usirarue mavazi yale ya zamani yanafanyaje? Yanakurudia. Ngoja nikupe mfano. Kama uliwahi kuwa jambazi ukaokoka, ukaacha kabisa na silaha ukatupa, ukarudisha polisi, ila kama hujawahi kurarua, ujambazi unafanyaje? Unakurudia. Kama uliwahi kuwa mzinzi wa kutubu, ukageuka ukaacha kabisa, lakini ukaacha kurarua mavazi, hali hiyo inafanyaje? Inakurudia. Hiyo ni kanuni ya neno la Mungu. Sasa namshukuru Mungu kwamba wiki hii tumefika mahali pa kufanyaje? Pa kurarua. Kama uliwahi kuwa mchawi au mwaguzi au mganga, ukaacha kabisa, ukaja kanisani ukavaa vazi jeupe, kama hujawahi kurarua, hali ile huwa inafanyaje? Inakurudia. Ila ukirarua hairudi tena. Namshukuru Mungu sana, na mimi mmenielewa kwamba tumeacha, halafu tumefika mahali pa kufanyaje? Pa kurarua. Sasa kanisa utaliona. Itika kwa sauti kubwa. Kwa hiyo leo tunatoa sadaka ya kufanya nini? Kurarua, ili sura halisi ya kanisa ifanyeje? Ionekane. Super. Sadaka yako tafadhali, haraka haraka. Hebu washa, washa, washa muziki mzuri kabisa wa. Na pia tunararua nini? Mavazi, ili Mungu atupe vazi lake la hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi. Paza sauti kubwa, mwambie Mungu asante. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Ni Bwana, unastahili kuabudiwa. Wema wako unatisha siku ya leo. Ninakubariki na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya haya yote unayotutendea siku ya leo. Barikiwe Mungu wa mbinguni, Mungu wa rehema, kwa kuwa ni saa ya kupokea hekima yako iliyo Ya namna nyingi. Asante kwa vazi hilo la hekima tunalokwenda kuvaa badala ya mavazi ya dunia na ulimwengu. Baba, ninakushangilia siku ya leo, maana hatutafuatisha tena namna dunia hii kwa damu yako. Yes. Yes. Lakini pia nataka nimshukuru Mungu kwamba kulikuwepo na falme nyingi na mamlaka nyingi ambazo zilikuwa bado ziko rohoni, ilikuwa haiwezekani kabisa kuzifikia mpaka tufike hapa tulipofika. Nimekwambia siku ya kwanza kwamba Yoshua alikuwa shujaa na alikuwa ni hodari, lakini swala la hila na uzee lilifanyaje? Lilimdondosha. Sasa atukuzwe Mungu kwamba tumefika mahali ambapo hata hila nayo ambayo ilikuwa ni falme mbaya rohoni imefanyaje? Imeanguka. Kwa hiyo kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye familia yako, kwenye agano lako, mahali popote ulipo, hila utaikuta tena, kwa sababu ufalme wako umefanyaje? Umeanguka kabisa kupitia kurarua nini? Mavazi. Tunataka kila mmoja asikie furaha kwamba tumefika mahali ambapo kizuizi cha sisi kukaa na Mungu hakitakuwepo tena. Sema: Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa neema ya kutisha ambayo imeachiliwa asubuhi ya leo mahali hapa. Tunakushukuru kwa kuwa sasa umetuwezesha kurarua mavazi ili tuweze kuvaa vazi lako la hekima yako ambayo ni ya namna nyingi inayoangamiza falme na mamlaka zote katika ulimwengu wa roho chafu. Tunalibariki jina lako kwa kuwa kila mahali ambapo wewe Mungu uliwahi kuhuzunika utahuzunika tena. Uchafu wa aina yoyote uliowahi kuwepo ndani ya moyo wako kwa sababu ya vilio na maombolezo ambayo vililetwa na wale uliowatuma hautakuwepo tena. Madai ya waovu duniani ambayo yalisema na wao walianzia ndani ya moyo wako, na hivyo ikawa ni ngumu kwa kanisa kucross kuanzia sasa hivi. Madai hayo ambayo yalikuwa ni falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho chafu kuzuia kanisa, nayo yameondoka. Tunalibariki jina lako kwa sababu kila aina ya uovu ambao kerubi alifanyia ndani ya moyo wako ukawa kizuizi cha kanisa kupenya umeondoka kupitia wiki hii ambayo inatupa hekima yako kupitia toba kamili ambayo tunainua leo hii mbele ya uumbaji wote wa kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, mbele ya uumbaji wote wa jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa, mbele ya uumbaji wote wa mabara yote, mataifa yote, visiwa vyote, mbele ya uumbaji wote wa watu zaidi ya bilioni 7. Leo tunaomba usamehe kwa ajili ya kerubi kuwa kamilifu, lakini baadaye akatimua vumbi ndani ya moyo wako, jambo ambalo mpaka leo ilikuwa bado inachafua mlima wako. Tunaomba usamehe kwa ajili ya Adamu ambaye ulimuumba akiwa kamilifu, lakini nyoka akafanikiwa kuchafua. Tunaomba usamehe kwa ajili ya uzao wa Adamu ambao ndani ya uzao huo Habili alikuwa ni mwema, lakini kerubi akaminua Kaini, ikaleta huzuni, ikaleta uchafu ndani ya moyo wako. Tunakushukuru kwa kuwa siku ya leo huo uchafu na uondoa. Tunaomba usamehe kwa kuwa Ibrahimu alimuona anaweza kulizaa kanisa, lakini kerubi akaminua Lutu ndani yake akachafua malengo yako. Tunaomba usamehe kwa kuwa Sara alikuwa upande wa Mungu, kerubi naye akainua ndani yake Hajiri. Tunaomba usamehe kwa kuwa Isaka alikuwa Tusamehe kwa